Yeah, welcome back friends, watazamaji wote wa Hii Technology. Tunaendelea na Microsoft Word leo na leo tutaangalia layout. Layout ni nini? Layout kwanza kuna margins ambazo ndo nimeambia margins tunaweza kuweka hizo hapo narrow. Margins ni kwa mfano kwenye design hapa tuliweka border. Acha niondoe hizo border tuweke nani. Margins ni ile mipaka, unaona ni kama hapo ilivyo, kuna mipaka huko pembeni na huko pembeni. Lakini pia naweza nikaja kwenye layout nikaweka margins nikaweka moderate. Kwanza kuna normal margins. Kumbuka size ya page tulionayo hapa ni ipi? Unaona hapa size ya page tulionayo ni A5. Hapa margin hizi hapa umeweka kubwa sana. Ukiweka kama hivi, hizi hapa ni kubwa sana. Hata kama ni una print, ila hizi hapa ni kubwa sana. Unaona? Kwa sababu nikija hapa nimekwambia hiyo ni margin. Naweza nikaweka narrow kama hivyo. Unaona ilivyo? Hiyo ni narrow. Alafu naweza nikaweka moderate. Unaona moderate ilivyo? Hiyo ni moderate. Lakini naweza ukaweka normal, moderate, alafu naweza ukaweka normal, ukaweka moderate, ndio hiyo hapo, ambao unaona huku chini nafasi iliyobaki na huku juu nafasi iliyobaki ni kubwa, actually ni kubwa sana, nafasi iliyobaki ni kubwa sana. Lakini acha nayo layout margin, kuna wide achana nayo sasa wide, na kuna mirrored, unaona, na kuna margin office 2 na 3. So angalau moderate, lakini hata hivyo hiyo moderate inaacha space kubwa sana. Kwa hiyo narrow kidogo, narrow ya narrow kidogo kidogo, narrow inaingia akili, lakini margin sio za kudeal nazo sana, kwa sababu nimekwambia nitakavyokuwa naeleza kuformat kitabu. Kama unaandika kitabu kwenye Microsoft Word kuformat hizi margin, utakuwa kifupi ni kwamba hizo margin kwenye haya maandishi yamekaa hapa, hizo margin utakuwa una set wewe space ya juu na pembeni. So layout regarding margins achana nayo. Kuna page orientation ambayo kuna portrait na landscape. Hapa tuko wapi? Tuko landscape. Page zimelala, portrait zinasimama. Umuhimu wake hiyo ni nini? Kwa mfano tuende kwenye file, tuende kwenye new document, labda niandike hapo tangazo, tangazo, hairuhusiwi kukojoa hapa, ukikamatwa faini 50,000. Haya maandishi nataka niyaweke caps, na chagua, naenda pale, naongeza ukubwa ya maandishi, let's say. Sasa tangazo kama hili linakuwa vizuri kama nikienda kwenye layout na nikaweka landscape karatasi yangu, nikipunguza pale ukubwa, nikachagua ile pale, nikaenda kwenye home, alafu nikaweka pale katikati, kaenda pale, naweza nikachagua ile pale kwenye ruler 48, 95, 60. Naweza nika add space and space options, add space. Naweza nikaongeza tena pale hiyo. Naona bwana. Hii neno tangazo naweza nikalifanya liwe kubwa zaidi, nikaliandika labda. So vyovyote ambavyo utaona pale, naweza nikabadili rangi. Kwa hiyo ukiweka hivi page imelala, ni muhimu sana kwenye hapo ndo kwenye layout unaweza ukasimamisha page tray au ukaweka landscape. Pia kama unaandika ripoti nyingi, yani kama kwa wale walimu, ripoti nyingi wanaandikaga page zikiwa zimelala, kama zile working scheme unaandika page ikiwa imelala, maana yake hapo tayari unaenda kwenye nini? Kwenye landscape. Nirudi kwenye kazi yangu ya mwanzoni nimalizie kuelezea nilivyokuwa naelezea. So kuna landscape, page inalala kama hivyo, na kuna nini, portrait. Toka hapo kuna size ya page katika layout. Size, kuna size inaitwa letter. Unaona? Kuna size inaitwa letter. Halafu kuna size inaitwa tabloid. Unaona hilo lilivyo kubwa. Halafu kuna size inaitwa legal, nayo ni kubwa fulani hivi. Ila statement nayo ni size fulani. Ila size ambazo executive sisi always huwa tunatumia ni A3. A3 nadhani wote mnaifahamu hiyo rim A3. Alafu kuna size ya maana, kwa mfano unaandika nini? Unaandika zile teaching scheme, huwa mara nyingi mnaziprint kwenye A3. Kwa hiyo ni unaweka tu kwenye A3 alafu unaweka landscape kama vile pale. Kwa hiyo unashuka maelezo yako pale kwenye A3, unashuka yote. So nirudishe kwenye portrait. Kuna size ya A3, kuna size ya A4 ambayo A4 ni nusu ya A3. A4 hiyo hapo nusu ya A3, na kuna size ya A5 ambayo A5 ni nusu ya A4. Kwa A3 ni size fulani ambayo unaijua ile elimu. Kuna A4 alafu na kuna A5. A5 ni nusu ya A4, na vitabu vingi vidogo vidogo naviona vimeprintiwa kwenye size ya A5, vimeprintiwa kwenye size ya A5. So A5 ni size ambayo ni nusu ya size ya A4. Unaona? Hiyo kuna B4 na kuna B5. Hizo ni size ambazo hata mwenyewe sijui na sina haja ya kuzijua kwa sababu hatuzitumii always. Kwa hiyo ni muhimu tu kujua hizi size ambazo ni za muhimu. Toka hapo tunaweza kuenda kwenye column. Column hii unaweza ka apply kwa document nzima. Kwa mfano ukiweka two column, hapo umeapply kwa document yote na kwenda two column. Ukaenda labda three column. Kwa mfano mwalimu anayetunga mitihani anaweza kataka awe na column mbili za maswali, kushoto na kulia. Unaona?
Hiyo tunakuwa na column mbili kama hivyo. Unaweza ukawa na 3 column sawa na utakavyotaka. Unaweza ukawa na left column ambayo iko ndogo, right column kubwa, au unaweza ukawa na right column ndogo, left column kubwa, au unaweza ukaenda kwenye more column options. Unaona more column options, ukachagua pale labda either equal column au unequal. Equal column ukiklik tu vile itakuja, ila ukiweka vile unequal maana yake utakwambia hapa pembeni unakuwa unaona jinsi ambavyo hizo column zinaenda. Sawa, unakuwa unaona jinsi ambavyo column zinakuwa zinaenda. So kwa kazi yangu mimi nataka tu one column, no need of having a lot of columns. Lakini pia unaweza ukachagua kwa mfano kipande hiki, ukataka kipande hiki tu ndio kiwe kina two column, ukaweka two column pale ulipochagua. Manake ni pale ulipochagua tu ndio pana two column, kwingine kote kuna one column. Control Z na undo as usual. Kuhusu break na kuanzia break na hizo zote nishaelezea, nimeelezea sana hizo kuhusu hizo break, nimezielezea hizo break. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzielezea tena, nimezielezea hizo break tayari na jinsi zinavyotumika katika kuinsert. Line number hiyo achana nayo. Hyphenation kwa hapa iko none, kwa hapa hyphenation iko none, lakini kuna automatic na kuna manual. Kwa hiyo mimi acha tu niweke none kwa sababu sina haja ya hyphen kuwepo kwenye kazi yangu. Hyphenation acha niweke tu none. Hyphenation ni utu tudude tu. Kwa mfano nikiweka hivi manual, nikiweka hapo hyphenation manual, unaona kuna tu hyphen tunatengenezwa huko pembeni, aka aka hapa kale pale. Mimi sina haja na hivyo vya hyphen bwana, weka nani pale. Hii vipi? Hyphenation option, hyphen word, mimi nataka niweke nani tena, nirudi kwenye nani ili ziondoke. Kuna hyphen manake zimeingizwa hapo pale nilivyokuwa nimeweka manual. Hyphenation nani? Intent, ukichagua kwa mfano page hapa intent au paragraph, intent hapa ukifanya hivi unaongeza intent, unaona ni kama kule kwenye paragraph, alafu na hapa right intent kama hivi, unaona space before paragraph, space after paragraph. Hayo yote tulishazungumzia kule nyuma. Mambo ya position, wrap, bring front au back yanahusiana na picha. Unaona, yanahusiana na picha. Kwa mfano nikiweka hapo insert, kaweka picha au shape fulani, unakuta ndio nikienda kwenye layout, position inakuja na wrap, bring front or back. Ni sawa tu na kule kwenye picha, unaweza ukaenda ukaipeleka mbele au nyuma, bring front or back. Na mara nyingi hiyo inatumika kama tuna vitu vingi, ni insert, labda ni insert shape fulani pale juu. Unaona tayari, unaona tuna shape ile pale, alafu tuna picha. Kwa hiyo nikigusa hivi shape katika format inakuja option ya kupeleka nyuma, bring forward au bring backward. Unaona, kwa hiyo hata nikigusa picha katika format hapo haiji option. Wacha nichore shape nyingine, insert shapes, Ili tu ni jaribu kukuonyesha kile ambacho nafundisha. Unaona hiyo shape kwa mfano, nikienda kwenye format, kishaenda kwenye format niende kwenye send backward. Unaona kuonekana bring send backward, bring forward. Shape hiyo hapo, bring forward, send backward, bring forward, send backward. Maana yake hapo na shape mbili, na shape mbili hivyo, na inategemea unataka ipi iwe mbele, it's whether hiyo au send backward iwe hivyo au iwe hivyo. Option kama hizo za kwenye layout ndizo ambazo zinatumika, bring forward, send backward. Unaona kwenye layout zinatumika katika kurotate, flip horizontally, option ambazo tulishazungumzia hata kule nyuma katika kuformat hizo shapes. Kwa hiyo tutakuja kipindi kijacho tukitoka kwenye layout tuingie kwenye reference katika kipindi kijacho.